Humu ndani vipi? Hakuna cha karibu.
Karibu kaka.
Kwa nini unaposti bibi bila sababu?
Samahani, samahani.
Nyinyi mnaposti mnasema mimi ni maskini. Hakuna, hapana.
Samahani kaka, samahani, samahani, samahani.
Mimi ni maskini.
Kuna kwamba kaa, kaa, kaka.
Mnaandika kabisa mtandaoni kila mtu ananiona.
Ngoja nikupe maji tuongee vizuri.
Jambo hapana dada, hili jambo limenikwaza sana. Hapana, haiwezekani nini?
Sorry, ngoja kunywa basi maji tuongee vizuri.
Mnanipa tena maji ili mniposti, eh?
Hapana kaka.
Mnaweza kuniweka kwenye mitandao.
Tunaomba utusamee.
Hapana, hili jambo limeni
Tunaomba utusamee. Naomba unisikilize mimi, naomba nisikilize, nisikilize mimi.
Una nini cha kuniambia? Niambie. Ni.
Kwa msamaha wangu naoomba huu, naomba kitu, nikupe kitu. Ile.
Ah, tena.
Naomba nikupe basi kama msamaha.
Ah, hapana, nyinyi mnamshindi kuniposti tena ili unipe uanze kuniposti tena.
Please kakaangu. Please.
Hapana, hapana.
Yani kweli kakaangu.
Ah, shika tu hii hapo. Shika, shika, shika vitu vyako.
Kwa hiyo umekataa kabisa.
Hapana, nyinyi hapana, kwanza nyinyi hamshiki jambo nyinyi.
Basi bye.
Yenu mniposti tena. Wewe mwanangu, wale watu waliokuwa wameniposti, nimewaletea noma kule dukani, huwezi kuamini mwanangu. Tena.
Yule mkaka alirudi tena ofisini kutoa shukrani. Alipofika akawa anataka kupiga magoti, anasema dada, asante sana, siamini. Nikamwambia hapana, weka hapa tukupe maji unywe kwanza. Akaanza kunielezea mambo yote uko anayopitia, nikamwambia usijali, hii hali kila mtu anapitia. Ikabidi nimpe na zawadi ya saa. Wakati anataka kuondoka, akawa anasema nyie lazima nikawatangazie kwa watu wema mlionifanyia, lazima nikawatangazie nje ya store.